Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapowapa talaka wake, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kwisha muda wa eda, fanyeni maamuzi kabla haujaisha. Yani maamuzi yako ufanye ndani ya muda wa eda ya kurudia. Maamuzi ni moja katika mambo mawili, faamsikuhunna bimarufin au sarihuhunna bimarufin. Mnawataka warejeeni ndani ya muda huu, na muwarejee kwa malengo mazuri, kwa wema. Hamwataki, acheni eda iishe, ndoa itakuwa imeshavunjika, na mtengane kwa wema vile vile. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, mkiamua kuwarejea musiwarejee kwa malengo ya kuwadhuru, ili kuwafanyia uadui au kuwadhulumu. Waman yafal dhalika, na yoyote atakayefanya hivyo akamrejea mke kwa malengo ya kumdhulumu au kumfanyia uadui, faqad dhalama nafsahu, huyo atakuwa kwa hakika kaidhulumu nafsi yake. Wala tatakhidhu ayati llahi huzua, na hizi aya za Allah msizichukulie ni kitu cha upuuzi, cha sadiki ukipenda. Yani maagizo mnatakiwa muyafanyie kazi, muishi kwa mujibu wa maagizo haya. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Wama anzala alaikum min alkitabi walhikma, na kumbukeni aliyokuteremshieni Allah katika kitabu chake na hikma, yani mwenendo wa mwongozo wa maisha yenu. Yaidhukum bihi, anakuwaidhini Allah kwa hicho alichokuteremshieni. Kwa hiyo kisomeni, mkifahamu, mkizingatie vizuri na muishi kwa kukifanyia kazi. Wattaqullaha waalamu, mcheni Allah huku mkijua anna Allaha bikulli shay'in alim, Allah yanayojiri hapa miongoni mwenu anajua kila kitu, hakuna kinachompotea wala anachosahau wala ambacho hakuona. Mujue anajua kila kitu Allah. Kwa hiyo mtahadhari. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapoacha wake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza eda yao, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwakwaze katika kurejeana na waume zao. Idha taradau bainahum, watakaporidhiana wenyewe baina yao, bilmarufi, kwa wema. Wanataka ndoa, msiwakwaze kwenye ndoa, waruhusuni. Mwingine yupo huyu anakuja, mimi namtaka yule yule wa zamani. Hapana, bora hapana. Utatengeneza jambo baya kwenye dini. Wesharidhiana, waachieni hawa, ndo aula kuishi pamoja. Kila mmoja anamjua mwenziwe na anajua anachokipenda kwa mwenziwe. Wamechokana, mmoja hataki, basi hakuna sababu ya kuwalazimisha, lakini wanatakana wenyewe, msiwakwaze kurejeana madam wameridhiana baina yao bil maarufi, kwa wema. Dhalika yu'adhu bihi, kwa agizo hili anawaidhiwa kwalo, man, mtu ambaye kana minkum, anakuwa miongoni mwenu nyinyi, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamuamini Allah na anajua kuna siku ya mwisho. Huyo ndo anawaidhiwa kwa mawaidha haya. Kama hataki, hajui kuna siku ya mwisho, huyo ndo atafanya anavyotaka. Dhalikum azka lakum wa atharu, nyinyi kutekeleza maagizo haya ndiyo utakasifu kwenu na ndiyo usafi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui chochote. Kwa hiyo madam hamjui chochote, fateni maagizo ya anayejua. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.